A lottery. Na inaitwa diversity visa lottery, DV lottery, kwa sababu lengo kubwa ni kubuild diversity in the United States of America. The greatness of the United States of America is based on the diversity. Na hata kuja kuangalia Tanzania inatakiwa tuwe strong kwa sababu tuna diversity kubwa. Makabila yote tunaweza kukaa pamoja tukaongea. Tuna Kiswahili, tuna mambo vile kama vile Marekani. Kwamba diversity yao watu kutoka kila nchi. Mimi niko Marekani sasa nimeoa Mawese, naweza kama nchi nachotaka kwa sababu kuna mataifa mengi kati tofauti tofauti tuko pale. Sasa wana invite watu kutoka nje ya pale. Sasa Green Card by Lottery is a game of everyone. Tofauti na zile lottery za kwenda kununua tiketi zile pale. Zile pale ni kwamba ukinunua tiketi nyingi unaweza ukashinda. Hizi hapa kila mtu atanunua tiketi hii moja, kila mtu atafanya one application. Kama nilivyozungumza, ni changamoto kwa Tanzania wengi hatuombi green card lottery. Tunajikuta tunaishia kuomba watu 5,000, 6,000, 7,000. Tunaishia kushinda watu 100, 200. Na watu 100, 200 wakishinda wengi wako nje tayari. Walioko ndani wengine ndio hapo anapewa mmoja tu anachili anasubiria. Matokeo mnakosa wote, mnatulia, mnachekana. Lakini na uhakika kabisa mwaka huu minimum winners tutakuwa na winners kwa mara ya kwanza zaidi ya 1,000, 2,000, kwa sababu tunaamini kwamba lazima watu wengi wataomba. Na katika kuomba sio lazima nikujazie. Yes, nataka nikujazie ili nikuombee kwa nafasi tuzungumzie, lakini hata kama kujaza mwenyewe, lengo kubwa ni kwamba tuombe watu wengi. Hilo ndio lengo kubwa. Hiyo ni chance ambayo ukishinda unapewa permanent residency status. Sijajua mnajua ukubwa wa permanent residency status ni kitu gani. Mimi ukiniambia kwamba leo hii, mfano tunaenda Marekani kwa mara ya kwanza, bwana tunakupa full funded scholarship ya PhD na kuchukua green card lottery. Chukua green card lottery. Kwa sababu ukienda kama mwanafunzi kuna restriction ya masaa, ufanye kazi wapi,